Walinganizi wenye kusimama kwenye hizi mimbar, wenye kukaa hapa wamekuwa wengi mno. Aina alfaida, faida iko wapi? Mbona nyoyo za watu zinazidi kuoza? Mbona nyoyo za watu zinazidi kuharibika? Leo kuna walinganizi wengi, namna unavyoona walinganizi wameongezeka wengi, na ndio pia vile vile duatu dalal wako wengi, walinganizi wenye kuwapotosha watu wako wengi, wamejaa. Hey. Walinganizi ambao lengo lao sio kutengeneza nyoyo za waumini, lengo lao ni kutengeneza maslahi yao, hata kama nyoyo za waaminifu zitaharibika, wao hawana shida, lakini almuhimu malengo yao wameyapata. Ameupata umaarufu wake, amepata pesa zake, amepata cheo chake, utamwambia nini? Wewe ukitaka uharibike utajijua. Hana shida, hawana maumivu yoyote kwa jamii kuharibika, hawana maumivu yoyote. Visomo vya kujenga nyoyo za watu hakuna, imekuwa vichache. Leo imekuwa hata baadhi ya vikao vinatengenezwa, yani inakuwa ni kama show tu, yani ni kama show, yani kama jinsi wale wasanii wanakuwa wanaandaa show zao, watu tu waje, yani watu wataenjoy kwa ule muda wenye wako pale, wakitoka hali yao ni ile ile. Hasa na leo imekuwa sasa baadhi ya vitu vinakuwa vinaandaliwa, sijui makongamano. Haya makongamano faida iko wapi? Mbona tuioni faida? Hao wakina mama ambao mnawaandalia kongamano za wakina mama, mbona hao ndio wanazidi kuleta vurugu kwenye majumba yao? Hao faida iko wapi? Kwa hiyo utamkuta hata mtu ni mlinganizi akishafika kwenye kikao cha wamama, yeye akishaona tu nyuso za wamama ziko pale, inakuwa sasa mawaidha, sasa kazi yake ni kuchekesha tu wakina mama, kuwafurahisha wakina mama, hakuna chenye yuko anatengeneza. Kaa tu kuchekesha chekesha tu wamama tu, anaona kama ndio dawa sasa hiyo. Yeye almuhimu kwa sababu lengo lake ni umaarufu, kupendwa na watu, hata wale ambao hawampendi. Wale wamama wao wanamposti kwenye status. Wanakuwa wanamposti, huyu ndio shekhe wangu. Tuambie kitu gani alishaka kuongoza maisha yako, ushaka badilika kitu gani? Kuna wengine wanatafuta tu umaarufu tu, wamposti wa mama, wamposti kwenye status. Huyu shekhe ananivu. Ukimwona mwanamama siku hizi amemposti shekhe ya kipande ka clip pale, alafu ameandika pale chini, huyu shekhe ananipaga maraha kweli. Hayo maraha yenyewe mama anakusudia huyo, sio maraha tu kusema eti anamuongozaga. Utakuta hiyo maraha ima anamchekeshaga chekeshaga kwenye mawaidha, anakuwa anampa show nzuri kwenye mawaidha. Ya akhi, faida iko wapi? Malengo ya haya mawaidha ni sisi tukiingia kwenye vikao kama hivi, nyoyo zetu zibadilike, tutoke kwenye hatua tuende kwenye hatua nyingine. Leo kuna wamama ambao wako kwenye mavikao au wengine wanamume ambao wako kwenye madarasa miaka 10, unatafuta chenye shaka badilika kupitia hayo madarasa unakikosa. Ushakabadilika nini? Mbona ungaliki yule yule? Faida iko wapi? Hili wakati mwingine huwa linakuwa linatokana kwanza na nia mbaya za wale ambao ni wasikilizaji, na nia mbaya pia vile vile unaweza kukutana ni nia mbaya ya upande ya yule ambaye ni wale ambao ni waongozaji. Unakutana mtu anatoa dawa tu, lengo lake ni kutafuta umaarufu, lengo lake ni kutafuta mali, pesa, lengo lake ni kutafuta vyeo. Ndio linamfanya tu awe kwa. Leo mpaka mtu anazungumza vitu vya maajabu, anatafutwa, bana wewe kwa nini ulizungumza haya? Unasikia wenye hao wenye wako wananisema tu waendelee kwanza kunisema, mimi sisikitiki kwa sababu wananiongezea umaarufu, nazidi kujulikana. Mtu anaitwa shekhe anasema vitu vya ulofa vya hivyo. Yaani wewe watu wako wanakujadili kwenye mambo ambayo ulizungumza, mambo ambayo uliyazungumza bila hikima, bila busara yoyote. Wewe unafika unasema, hey, acheni wanizungumzie kwa ndio vizuri, mimi nafurahia kwa sababu ndio nazidi kutrend. Hey, wanazidi ndio nazidi kujulikana. Mpaka wengine hata walikuwa wanafanya makusudi ya kuzungumza vitu vya hovyo kwenye jamii kwa sababu tu a trend, hajulikani. Huyu shekhe ni wapi? Huyu shekhe wewe muogope Allah. Muogope Allah. Mtume hakufanyaga da'wa yake kwa sababu asifiwe na mtu, lakini leo ulimwengu mzima unamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba hawakuishikaga hii dini kwa kutafuta sifa kwa mtu, lakini leo wakitajwa tunasema radhiyallahu anhum. Kuwa na ikhlas kwenye da'wa yako, tumuogope Allah. Na wale ambao ni maamuma pia vile vile, na nyinyi badilikeni. Acheni kufata madarasa kwa sababu ya ushabiki, acheni kufata madarasa kwa sababu mimi tu nampendaga pendaga tu huyu. Mpaka wengine hata wakina mama wanaendelea kwenye makongamano kwa sababu tu yeye ni lengo lake, sio kusema eti anakwenda nakwenda nisikilize mawaidha nitengeneze moyo wangu. Yeye anakwenda ili nimuone shekhe fulani live, sijamuonaga, namuonaga tu kwenye YouTube. Huo usi upumbavu. Wewe unategemea utanyooka saa ngapi sasa wewe? Lengo lako ikiwa ni hilo, ule uongofu utaupata? Hakuna uongofu utakaoupata. Mpaka Mwingine nimemuona amemposti shekhe mmoja hivi, amemposti pale kwenye status, alafu anaandika pale chini alafu shekhe ni handsome kweli. Ya akhi, tuheshimiane. Watu inabidi wawe na adabu, wawe na mipaka bwana. Hivi zama za Mtume umesikia kuna mwanamke ambaye aliendaka mbele ya maswahaba akamwambia, huyu Mtume mimi nampendaga ni handsome hivi. Wewe kuwa na adabu, kuwa na nidhamu ya. Alafu utamuona shehe akishaona anasifiwa hivyo, anakuwa anasifiwa ni handsome, ni nini? Ndio sasa sifa zinazidi. Mpaka imefikia kuna wengine hata waume wanakuwa wanawakataza wake zao kwenda kwenye vikao sababu ya vurugu vurugu zinakuwa zinapatikana huko. Jamani, tutengeneze jamii, jamii tumeharibika, jamii imeharibika, imekufa kweli kweli. Wakati mwingine hata mwanaume unamkuta anakaa anampaka ruhusa mke wake mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mikumi, anaona mwanamke bado ni yule yule, zile vurugu zingaliki mnyumba. Sasa huyu mke wangu, hiyo vikao vyenye unaendaga wanatengenezaga nini? Mbona wewe ungaliki yule yule, ungaliki unanivuruga, ungaliki unaniletea stress maisha yangu. Kuna wanaume wangaliki kwenye hizi shida. Hivyo vikao viko na faida gani? Hayo madarasa yako na faida. Na kuna wengine wanaume ambao mmekaa miaka 10, miaka 20 mnasikilizaga madarasa, lakini kwenye majumba yenu mngaliki na tabia za hovyo. Wewe ni mtu ambaye ukiingia kwenye nyumba yako mume mke anakosa raha, watoto wanakosa raha. Yaani umekuwa mtu ambaye hauna muamala mzuri kwenye familia yako, pamoja na kuwa unasikilizaga madarasa kila siku, haubadiliki au change. Faida iko wapi? Faida iko wapi ya kuwa na walinganizi wengi wasiokuwa na ikhlas, wasiofanya dawa kwa ajili ya Allah? Faida iko wapi? Kumbe ni bora tuwe na mmoja ambaye anafanya kwa ajili ya Allah kuliko kuwa na 100 ambao wanafanya kwa ajili ya maslahi yao ya kidunia. Kama vile hao wanajiita siku hizi eti ni TV za Kiislamu, kazi yao kwenda kuanika wadada wa watu, wake za watu, ma television, ma YouTube. Huu ni ukosefu wa adabu kwanza, hii sio dini. Tena utawakuta kabisa anakuja eti TV ya Kiislamu, lakini unamkuta anakwenda kule kwenye ile kundi kule kwenye wanawake wamekaa kule kundi la wanawake, anaenda mbele ya wamama hivi, anachukua anachukua, alafu anachukua anaweka kwenye YouTube. Na wewe ukiingia pale unaona kabisa mwanamama alikuwa pale kwenye kikao anasikiliza yake mawaidha, unaona picha yake imekokotwa kabisa, afu imepigwa zoom. Majanga, mabinti za watu leo inakuwa ni matatizo. Leo kuna vikundi vikundi leo vinaita hivi ni vikundi vya dini, lakini ukikuta hao wanawake wenye wako katika hiyo vikundi hata stara ya kisheria hawajui kuvaa. Vijimitandio mitandio tu vya ujanja ujanja na vya baya baya vya ujanja ujanja vya kuonesha mataye, eti na yeye anaona kama vile ni stara, alafu anakwenda kwenye magari, mabasi, wanaenda wanachangana wanawake na wanaume, eti wanakwenda kwenye harakati ya dini. Wallahi hii sio dini, na hapa kwa jina la Allah, wallahi hii sio dini. Nyie mnadai tu mko kwenye harakati tunapata wallahi mnapata dhambi. Mnajichanga changa kwenye mabisi na wanaume, eti wanakwenda kwenye harakati ya dini, kamjitandio ka ujanja ujanja, abaya. Kuna zingine abaya abaya wanakuwa wanavaa wanawake siku hizi, ujanja ujanja tu, matai yote yanaonekana. Yaani anakuwa ni kama tu vile tu amepiga tu mask tu, lakini matai yanaonekana. Tuache mtu ujanja ujanja ya. Hao wanawake wa kileo tunawahimiza wajifunze hijabu ya kisheria inakuaga aje, waache mambo ya hovyo. Na hii yote inakuja kutokana na kukosa mwongozo sahihi. Utawakuta hao wa hivyo, unawakuta wako karibu na hao mashehe wa mchongo, lakini hakuna nasaha wanawapa, hakuna mawaidha wanawapa, hakuna mambo ya kweli ambayo wanawapa kuhusu hijabu ya kisheria, lakini unaonekana kupiga picha na wanawake. Leo mpaka imefikia baadhi ya walinganizi wanarahisisha swala la misongamano ya wanawake na wanaume, tena na wanaruhusu, na hali ya kuwa ilikuwa inapaswa kabisa mlinganizi unafika sehemu ambayo labda watu walikuja kupokea, unaiona hiyo munkar, waambie bana, jamani, hili swala halipendezi, waambie. Wao si wamekuja kupokea wewe, na si wanataka muongozo wako, si wanataka mawaidha yako, waambie. Naona kuna msongamano. Tazama leo hata mahujaji wakienda hija, tazama mambo ambayo yanafanyika. Tazama ule wakati wa kuwashinikiza wale mahujaji pale airport, ile dini iko wapi? Kwa nini msiweke protocol pale ya kupangilia wanawake watakuwa huku, wanamume watakuwa huku, pawe nidhamu? Lakini tazama, mimi kuna video ya mwaka jana kwa tazama jinsi walikuwa wanaaga mahujaji wanawake na wanaume hivi hivi hivi, michanganyiko michanganyiko kabisa. Tena ni jambo ambalo wananichukulia kawaida poa. Jamani, katika mambo ambayo yanatuletea athari mbaya ni vitu kama hivi ambavyo tunavipuuzia vitu vidogo vidogo, lakini majanga yake ni makubwa. Allah atuongoze.